Mwaijua njia.
Ndiyo.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajua.
Amen.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Amen.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Yes. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Mm. Mhm.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amen.
Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Mm.
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba.
Mm.
18 nasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Amen. Amani.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Andika thème yetu ya siku ya leo.
Wandika omutwe gwaffe ogw'olwaleero.
Thème inasema hivi: sitowaacha mayatima, asema Bwana Yesu Kristo.
Omutwe gugamba sigenda obaleka bamulekwa, agamba Yesu.
Haleluya. Sitowaacha mayatima, asema Bwana Yesu Kristo.
Sigenda baleka bamulekwa, ayogera Yesu Kristo.
Sasa kabla tudevelope kwanza sujet yetu, sababu hapa mot-clé ni yatima.
Nga tetunnabayingira mu nsonga zaffe, ekigambo kikulu wano mulekwa.
Alors, huyu mtu yatima, kama tunarudia kwa maisha ya kikawaida, ni mtu ambaye amewahi kufisha wazazi ama mzazi.
Omulekwa bwe tudda ku bulamu bwa bulijjo, ye muntu atalina bazadde.
Wakati unafisha baba kwa mfano, uko yatima wa baba,
Taata bw'afa oli mulekwa wa taata,
na wakati unafisha mama, uko yatima wa mama.
maama bw'afa oli mulekwa wa maama.
Sasa wakati inakuwa nguvu tena, wakati unafisha wazazi wote wawili, hapa unakuwa yatima kabisa, full complet.
Kati kikalubamu obeera nga tolina abazadde bombi, awo obeera ng'oli mulekwa full oba atuukiridde.
Na wakati sasa unatazama maisha ya huyu mtu wanaita yatima,
Olaba obulamu bwono mulekwa,
kwa kweli ni mtu ambaye ukimwangalia vizuri
ye muntu bw'otunuulira bulungi, omuntu atalina ssanyu mu bulamu ye,
ni mtu ambaye amekosa furaha ndani ya maisha yake, ni mtu amekosa raha ndani ya maisha yake.
omuntu atalina ssanyu.
Sijue kama ndani ya sala kuko yatima hapa.
Simanyi wano eno kubanga mulimu mulekwa masekati gaffe, weemanyi weemanyi.
Bo, haina shida, wote tunajijua tu. Amen. Tutafika kule mzee wangu. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Hapa tuko mkiroho, mkimwili s'il vous plaît.
Wano eno twogera ku bintu bya mubiri, kyova twogera ku ono mulekwa, ye muntu taata we yafa, naye taata gwe twogerako ye taata omuzadde eyakuzaala mu mubiri, maama eyakuzaala mu mubiri.
Ndio maana tunasema huyu yatima ni mtu aliwahi kufisha baba. Na huyu baba tuko naongelea ni baba wa kimwili vile, na mama ama mama wa kimwili. Sasa tunasema huyu mtu ni mtu mwenye kuishi ndani ya maisha ya tabu sana, mafikara mingi, masusiza mingi.
Kati tugamba omuntu ono ye muntu abeera mu bulamu obw'ennaku, ebirowoozo bingi, yabeera ng'alina ebibusa oba ebimusumbuwa.
Na wakati unaweza pata muda ya kumsogelea,
Ofuna time n'osembera gy'ali, osanga ng'alina ekintu munda mu ye.
utakuta kama kuna kitu ndani ya roho yake. Na hiyo kitu ni nini?
Ekintu ekyo kiki?
Wakati anafikiria, anakumbuka kama ni baba ndio aliozaka na kufariki, anasikia kitu imemluma ndani ya roho.
Wajjukira n'ajjukira taata yafa, awulira nga waliwo ekimunyola, obanga maama awulira waliwo ekimukosa, kati obanga be bombi, awo kati obulumi bweyongera.
Kama ni mama, anasikia kitu naluma ndani ya roho. Tena kama ni wote wawili sasa tena, pale ni uchungu ya sana. Sasa huyu mtu kuna uchungu sababu gani?
Ono abeera ng'alina obulumi lwaki?
Unajua sie wote tuko na wazazi, tulizaliwa na wazazi.
Manyi ffenna twazaalibwa bazadde.
Na mara mingi wazazi wametugharamia, wanatulipia masomo, wanatuvalisha, wanatukulisha.
Ebiseera ebisinga abazadde batulabiridde, ne batuweerera school fees, ne batwambaza, ne batulisiza.
Sasa huyu mtu ambaye amepoteza hao wazazi,
Omuntu aluzinga abazadde, ebirowoozo bibeera bingi, yeebuuza naabeerawo ntya, kubanga taata yebadde ambeererayo ku ssomero, maama yebadde anoonyeza ekyokulya, kati amaze okufa, ndi nabeerawo oba ki ekigenda okumbeezawo?
mafikari imekuwa mingi, labuda amejiuliza nitaishi namna gani? Sababu huyu baba ndio alikuwa ananilipia masomo, huyu mama ndio alikuwa ananitafutia chakula. Sasa amefariki, ametoweka, mimi nitaishi namna gani? Ndio maana unaona hata kama ukienda mkilio,
Bw'ogenda mu lumbe
unakuta pale kwenye batoto wale walifisha baba, unaona kabisa mtu yuko najitupa kabisa, machozi iko naanguka, makamasi iko natoka, sababu iko nafikiria, anafikiria ile kitu iko mbele yake, nitaishi namna gani?
osanga awali abaana balekwa, osanga omuntu ng'yeekuba wansi, amaziga n'eyiira ng'alowooza nnyo, ayina by'alowooza ekiri mu maaso ge, ngenda okubeera nja soma ntya.
Nitasoma masomo namna gani? Tena wandugu wapenzi, iko vizuri wakati unapoteza wazazi na ulishakuwa na nguvu zako za kujitafutia, lakini Kama unapoteza wazazi na haujajua hata wanatafutaka shilingi moja namna gani,
Ate abaagalwa, kirungi oba ng'oluzinga abazadde ng'olina amanyi go agenoonyeza, naye Oluzinga abazadde nga tomanyi olukumi balunoonya batya, ekibeera kya
hiyo ni shida. Sasa unakuta mtu wa vile mwanapoteza mzazi na ngali muaje kama yeye, alo saiko nalia, hata na huko pembeni yake unaweza msikilia huruma.
kati omuntu ng'oyo mu myaka ng'egyo bw'akaaba, oba wali ebbali omuwulira okukwatira n'owulira nga olumwa waggulu.
Ndio nakutaka mtu anaanza kudeplace na malangaji, baba, kwa nini umenifanya hivi? Nitaishi namna gani? Unasikia anaweza kusema masemi za vile kama ukiwachunguza tu.
Osanga kati n'atandika okwogera, taata ofudde, ngenda okubeera waani ku nsi, nja kubeerawo atya?
Hii dunia nitakuwa na wanani mwa hii dunia? Nitaishi namna gani? Sasa mie niko najaribu kuchunguza ile kitu.
Kati nze nina kye ndowoozako
Na kitu mimi nakuta kama iko kosa kubwa sana.
kye ndaba nga nsobi.
Wakati mtu unaongea par example unasema nitaishi namna gani?
Ogamba nino ngenda okubeerawo atya, ndowooza nga ekyo kibeera kibi.
Mimi nakuta kama hiyo ni kosa kubwa sana. Ndiyo.
Yes,
Kama uliwezaka kuongea ile kitu wakati baba alikufaka kama mama alikufaka, ile ni kitu ya kuomba Mungu akusamehe.
bw'oba wakyogera taata nga maze okufa oba maama, ngamba tulina okugamba Katonda tusonyiwe.
Na mimi na wewe wakati inaweza kutufikia kesho, tusiongeake kitu kama na yeye.
Nze nange oba kikutuukako, gwe togezako omwana n'oyogera ekintu ng'ekyo.
Sababu kama unaongea nitaishi je?
Bw'ogamba nabeerawo atya oba njayimirira ntya, wano eno we tubuuza abamaze abazadde baabwe bamaze okufa, osanga nga yayogera ekintu ekyo, olwaleero yafa oba nkyali waali wooli, taata yafa naye wooli oli bulungi.
Alo, tunaweza kuuliza hapa. Bale wenye baishaka fisha wazazi na inawezekana aliongeaka kitu kama na hii. Bo, leo ese ushaka kufa. Si uko tu. Papa wewe ushaka fisha vie. Si uko tu. Sasa eske papa Paulo ashaka kufa?
Olowooza taata Pawulo yafa?
Na kama aliwezaka kuongea kitu kama na hii, sio yuko mzima.
Bw'eba yayogera ekintu ng'ekyo, olwaleero ogamba nja kubeerawo atya?
Sasa unasema nitaishi namna gani? Nitaishi je? Ile iko kosa kubwa sana yenye tusikue kama na sita tufikiaka tusiongeake ile kitu.
Ekyo kibi nnyo mu maaso ga Katonda. Ffe abalokole, baana ba Mukama, tetulina okukyogera.
Ndakwambia kwa nini nasema vile.
Nja kugamba lwaki nkyogera ebyo.
Sababu ukichunguza vizuri,
Weekeneenyawo bulungi,
kuna wengine hata wameweza kupoteza wazazi.
waliwo abaluzinga bazadde baabwe,
Lakini kama ukichunguza ule mzazi yake, naye aliweza tena kupoteza wazazi na iko mtoto kidogo.
naye olaba otunuulira omuzadde we, osanga nga naye yaluzinga bazadde be, yakula n'abeera taata n'azaalayo abaana.
Na alikomala na akakuwa baba, akazaa watoto ambao watoto wamelia leo kama wataishi je.
Abaana olwaleero kati bali mu kukaaba, bagamba nti kati taata waabwe yafiisa bazadde be ng'ali muto, yabeerawo ki Ngenda obawa ekyokuddamu neno waliwo Katonda mu ggulu,
Sasa baba yako mwenye alifishaka wazazi na iko mtoto aliwezaka kuishi namna gani? Wacha nitakupatia jibu kwa hiyo swali tuko naongelea, ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye ni baba ya mayatima.
ye taata w'abamulekwa.
Ndio maana nakwambia usili yake tena vile, kama siku inaweza kufikia usilie kama nitaishi namna gani, sababu kuna Mungu mbinguni ambaye ni baba ya mayatima.
Kyova ngamba togezako oba oddamu okukaaba ekintu ng'ekyo, weebuuza ngenda okubeerawo ntya, kubanga waliwo taata ow'abamulekwa.
Mtumishi, tusomee kwanza Psaume 68:5.
Tugende okusoma Zabbuli
Psaume 68:5.
65, 68 olunyiriri olwokutaano.
5.
Etugamba, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
takatifu.
Amen.
6.
Unaweza ishia hata pale papa. Tulikuwa nataka kuconfirmer kama ndani ya Biblia kuna mtu ule wamemuita baba ya mayatima.
Tubadde twagala okukonfaminga mu Bayibuli waliwo omuntu gwe bayita taata wabamulekwa.
Ni kusema ya kwamba kama Papa Paulo hata kama shakafisha baba na iko mzima mpaka leo, kwa sababu kuna baba ya mayatima.
Kitegeeza taata oba Pawulo taata we yafa nga wali olwaleero, kubanga waliwo taata wabamulekwa.
Na wewe kama itakufikia kesho usifadhaike.
Naawe wekikutukako olwaleero oba enkya, teweemulugunya, waliwo gwe bayita taata wabamulekwa agenda okulabirira ennaku zo zonna wano eno ku nsi.
Kuna ule wamemuita baba ya mayatima ambaye atakuhudumia hadi utakapomaliza na wewe siku yako hapa chini ya jua. Sasa wakati tunaporudia mkiroho pia vile vile,
Oyingira mu mwoyo kati,
tunajua mu ma religion enye na existe mudunia, mayatima ya kiroho wamejaa tele duniani.
omanyi mu ddiini abantu ku nsi kati abamulekwa ab'omwoyo be bangi basinga mu mawanga.
Sijue kama mko informé na ile habari.
Simanyi oba mubimanyi,
Mayatima ya kiroho wamejaa tele duniani.
bamulekwa ab'omwoyo be bangi.
Mimi na wewe tuko ndani ya religion madini ambayo wameita Christianisme.
Nze naawe tuli mu balokole,
Na ndani ya ile Christianisme mimi na wewe tuko na baba ambaye imeandikwa ndani ya Biblia kama iko baba ya mayatima.
mu bulokole tulina taata, kyawandiikibwa mu Bayibuli, baaba taata w'abamulekwa.
Na huyu baba ya mayatima mwenye anaandikiwa Biblia ni baba wa Wakristo.
Oyo taata w'abamulekwa ali mu Bayibuli Ye taata w'abalokole, Mukama yeebazibwe.
Unaelewa? Ni baba wa balokole.
Taata w'abalokole,
Ndiyo sababu sisi tunamfuata Yesu Kristo.
kubanga ffe tuli mabega wa Yesu.
Na huyu Yesu Kristo sasa vile alikuwa anaongea hapa, anasema mwenye anamuona yeye anamuona Baba.
Oyo Yesu nga bw'ayogedde, agamba amulaba ye alabye taata.
Na huyo Baba ndio mwenye bako naongelea hapa.
Taata gwe twogerako kati.
Sema kama mimi na wewe tuko na neema ya kuwa na Baba.
Nze naawe tulina ekisa okubeera nga tetuli balekwa.
Na waza siku moja nilikuwa naongelea hapa juu ya Eglise Musulmane kwa mfano.
Olunaku lumu nayogera wano ku egundi ku ddiini ey'abasiraamu, temutya.
Bale babwana msikuwa mnaogopea makanzu nguo. Ni bavori bale ba master.
Abo bolaba tebalina kye balina.
Sababu gani mimi nasema vile?
Lwaki ŋŋambye?
Unajua Prophet Mahomet
Omanyi Nabbi Muhammad kiwandiikibwa mu Qur'an, yagamba ki?
imeandikwa ndani ya Qur'an noir sur blanc. Anasema nini yeye? Anasema ye hajui tukio yake.
Agamba nti simanyi bwe tamanyi ekimuddako mu bulamu bwe.
Nini itamfikiaka yeye Mahomet. Na anaongeza anasema nini? Na wale wenye kunifata mimi sijue tukio yao itakuwaka nini.
N'ayongerako n'agamba abangoberera simanyi byabwe bijja kubeera bitya.
Sasa uko nafuata mtu wa vile yeye anasema hayuwe wenye vitamfikiaka.
Oli akugamba nino tamanyi byaliko, lwaki omuli mabega?
Uko nafuatana naye kwa sababu gani? Na ndani ya Qur'ani hiyo tu imeandikwa ya kwamba Yesu Kristo ni mwenye utukufu hapa chini na ana utukufu pia mbinguni.
Mweyo Quran ekyawandiikibwa Yesu Kristo ye nannyini kitiibwa wano eno wansi, ng'alina n'ekitiibwa mu ggulu.
Yeyote hata mfuata na kumwamini
Atagenda okkiriza mu Yesu ajja kusalibwa omusango,
ataazibwa na itakuwa azibu ya bila msamaha.
omusango ogutaliiko okusonyiyibwa guli mu kitabo kyabwe.
Iko ndani ya Qur'an ile andiko. Iko ndani hapo. Haiko sema iko mfumbo, iko wazi wazi imeandikwa vile mimi naisoma.
Guli ekyo si ngero, naye nga bwe tusoma ebigambo byabwe.
Sasa unaangalia njoo batu ba kwanza kupinga Kristo bali.
Kati olaba be bantu abasooka okuwakanya Yesu nga kiri mu bigambo oba kitabo kyabwe.
Alo kinaandikwa ndani ya kitabu yao. Mwenye hata fata na kuamini ule Yesu Kristo atakuwa na azibu yenyewe haitakuwa na msamaha.
Atagenda okugoberera Yesu ajja kusalibwa omusango.
Alo, ukiangalia wale ba master bien, ni kusema kama wale ni mayatima ya kiroho.
Abo bantu obalaba abo bamulekwa mu mwoyo, tebamanyi kye baliko,
Hawajui kwenye biko naenda. Sababu yeye peke Profeti Mahomet aliwahi kukufa.
kubanga yekka mukama waabwe yafa.
Na hivi niko naongea na wewe, anaongoya siku ya hukumu.
Wenjogerera wano alindiridde olunaku olw'omusango.
Unaangalia ma religion sa vile munisme, bale ba bouddhiste, ba kimbanguiste, bale bote ni ba prophète ndio, lakini baliwahi kufa.
Abo bamunism, abo Babudda b'owulira, abo bonna bannabbi, naye baafa.
Sasa tuko naongea biko ndani ya udongo, wanasubiri hukumu.
Olwaleero kati bali mu ttaka, balindiridde omusango.
Lakini baba yetu mie na wewe aliingiaka ndani ya udongo kisha siku tatu akapanda.
Naye nze naawe kitaffe yayingira mu ttaka olunaku oba oluvannyuma lw'ennaku 3 n'azuukira.
Haleluya. Na ule mwenye anasema alipanda kisha siku tatu, njoo mwenye yake anaongea hapa anasema sitawaacha nani mayatima,
Oli yazuukira oluvannyuma lw'ennaku 3, kati n'ayambuka oluvannyuma lw'ennaku 40, yagamba kati sigenda baleka bamulekwa, ngenda okukomawo gye muli.
nitakuja tena kwenu. Haleluya. Kuwa Mkristo bandugu, uko unajivunia sana.
Okubeera mulokole olina okubeera nga olina amaanyi, olina okwewana oba n'owanira ekyo.
Ndiyo ile mimi nakwambia kweli. Kuwa Mkristo uko unajivunia sana. Mimi nakumbuka siku moja tulienda na mtumishi Filemoni hapa chini hapa, kulikuwa fete ya investiture ya LOC wakati hapo.
Olunaku lumu twagenda wali eri wa LC nga musiraamu,
LOC ni musulman. Na bote walikuwa pale presque bandugu yake wote ni ba musulman.
abaliwo bonna bali basiraamu, naye olaba amaanyi g'abalokole.
Lakini angalia nguvu ya Ukristo. Anasema nini?
Agamba ki?
Asema Msumba Filemoni, fungula maombi.
Agamba Musumba Firimu, ogenda okugulawo puroguramu yaffe y'essaala, nga musiraamu, abali awo bonna nga invite, naye n'alonda omuweereza Dino tusabire.
Mnaelewa kitu hii? Ye ni musulman. Na bote walikuwa pale kama ba invité, lakini anachagua Msumba Joshua. Asema Msumba Joshua fungula maombi. Kusema kama Ukristo iko maisha ya mzuri sana.
Egamba obulokole bulamu bulungi nnyo.
Inabidi wakati unatembea unajivunia Yesu.
Obeera ng'oli mulokole olina okwewanira Yesu, nga muyimbi yayimba n'agamba mundeke neewanire Yesu.
Sasa vile mwimbaji mmoja aliimba akasema niache nijivunie Yesu. Unapaswa kwa kujivunia Yesu. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Amen.
Haleluya.
Alors, turudie sasa ndani ya somo letu
Katudde wali ku ssomo yaffe twasoma twasomye olwaleero.
ambayo tuliweza na kusoma siku ya leo. Yesu, hii ilikuwa hadithi ya Yesu Kristo
Amawulire ga Yesu
na mitume wake.
n'abayigirizwa be.
Unajua Yesu, tuliweza pia kujifunza siku moja kuhusu mission ya Eglise Chrétienne.
Twayogerako wano ku mission ekyamuleeta wano eno ku nsi.
Mission gani Yesu alikuyaka hapa chini ya jua? Sasa wakati Yesu alianza huduma wake, akufanya yeye peke, hapana.
Yesu bwe yatandika obuweereza, teyaweereza, teyabukola yekka.
Huduma iko ya kazi ya Mungu iko kabambi.
Omulimu gwa Katonda si gwa muntu omu.
Ndio maana Biblia iko nasema mpaka leo hivi kazi iko, lakini wafanyakazi hawiko.
Kiva Bayibuli n'olwaleero egamba omulimu weeguli naye abakozi be batono.
Iko kazi kubwa sana. Alo, aliwahi kuchagua mitume.
Yalondayo abayigirizwa.
Na wale mitume ambao aliweza kuchagua ndio alifanya nao kazi, walimsaidia kufanya kazi ambayo aliweza na kutuma kufanya hapa chini ya jua.
Abagoberezi be be yaweereza naye baamuyamba okuweereza oba okukola omulimu gwa Katonda.
Aliishi vizuri sana na mitume yake
Yabeerawo bulungi n'abayigirizwa be,
mpaka bakasikia raha sana kuishi pembeni ya ule Bwana,
ne bawulira ssanyu okubeera wamu ne Yesu.
sababu walikuwa wanakuta kama kuna utofauti wakati walikuwa wanaishi wao peke
Baasangawo enjawulo nga akaseera ke bali bali bokka
na wakati walianza kuishi na huyu Yesu Kristo.
ne akaseera ke baali ne Yesu.
Imagine uko natembea na pomba, sababu Yesu alikuwa pomba, hakuna pepo ilikuwa nakuya itamutingiza, hakuna intimidation inaweza kuya mtingize, lakini alikuwa na repousse kila intimidation.
Bw'obanga otambula ne kanyama, kubanga Yesu yali kanyama, tewali muzimu ogusobola omugezaako, tewali asobola omukanga. Yali agoba buli maanyi ekyamaliwo.
Sasa na aba walikuwa pembeni yake walisikia raha sana pembeni ya Yesu Kristo.
Kati banene okubeera kumpi ne Yesu baawulira ssanyu okubeera kumpi ne Yesu.
Na wewe sikia raha pembeni ya Yesu mama. Haleluya.
Beera musanyufu okubeera kumpi ne Yesu.
Sikia raha pembeni ya Yesu Kristo.
Beera musanyufu okubeera kumpi ne Yesu.
Hao wandugu 12 walisikia raha kuishi pembeni ya Yesu Kristo, sababu ukifata historia vile waliweza na kutumika naye,
Abooluganda banene 12 baawulira ssanyu okubeera kumpi ne Yesu. Bw'owulira amawulire oba ekigambo engeri gye babadde bakola naye,
alikuwa vizuri sana. Huko makazi ingine kwa anamwambia ale wewe fanya, na ule anasikia raha sana.
waliwo emirimu egyali abagamba gwe genda okole, oli n'akola.
Sasa ndani ya hii furaha ambayo watu walikuta ndani ya Yesu Kristo, na wakati Yesu alikuwa anaongelea kuhusu ufalme wake, hapa watu walikuwa hawamuelewe.
Kati mu ssanyu yaabwe, Yesu ng'ayogera ku lw'obwakabaka bwe, abantu bano baali tebamutegeera, baalowoozanga obwakabaka wa Yesu agenda okuleeta amagye n'ebirala asettlinge waneeno, omu ng'amanyi yagenda okubeera minisita, vice president,
Walikuwa biko nafikiria kwamba ile ufalme Yesu anaongea atakuja kuitia hapa chini ya jua. Donc bado kwanza fikiria sasa kama mi Pierre ndio nitakuwa premier ministre, kama mi Jean ndio nitakuwa ministre wa finance, unaelewa? Ndio kwa akili yao walikuwa biko wanasania vile.
minisita owa ebyenfuna, ebyo bye babaddeeko.
Lakini ilifikia muda ambao Yesu aliweza na kumaliza kazi yake.
Naye akaseera kaatuuka Yesu bwe yamala omulimu gwe.
Tena wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua ndani ya furaha tu yenyewe watu walijikuta ndani ya Yesu.
Kankubulire ekintu kimu, mu ssanyu lye babaddemu
Imagine mpaka siku Pierre anamwambia Yesu, anasema vie mimi niko tayari kama kufa na wewe, mimi nitakufa na wewe.
paka olunaku Peter yamugamba Yesu, n'agamba nze ndi ready obanga kufa naawe, ngenda naawe tufe wamu.
Unaelewa? Ile ilikuwa furaha ilikuwa nitamka kipimo.
Okitegeera? Ebadde ssanyu, basanyukira Yesu.
Juu hapa chini ya jua tujaribu kuangalia, si tuko makuple hapa ama tuko bazazi na batoto.
Eno tuli wano tulina abazadde bakapo nga tuli muno, ombulire egwe weeyagala nnyo omwana wo, ne bajja
Wewe niambie kwanza, wewe ndio unapendaka mtoto wako, banakuja usiku tu baba ndi pufu, tunataka kuwa huyo mtoto.
abantu nga baagala okutta omwana wo oba omwami wo.
Mama Esther, utasema mimi nipite kufasi yake
Mama Esther, ogamba nzite mu kifo kye?
sizani mama.
Simanyi,
Sizani. Basi, lakini kama inawezekana ni mzuri sana. Lakini mama, wacha nikwambie kweli, kama vile mwanadamu iko jambo nguvu sana, iko nguvu.
naye ekiba nga kisoboka kirungi, naye ng'omuntu ekyo si kyangu, si kyangu.
Hata bibi mmeishi naye miaka 50, sema wewe usimame kama muniwe mie kufasi yake,
Omukyala gw'olina myaka 50, yimirira onzite mu kifo kye ng'omwana w'omuntu kikambwe.
kama vile mwanadamu iko nguvu. Imagine huyu Petro alikuwa pembeni ya Yesu Kristo na aliona miujiza ambayo Yesu aliweza na kufanya, lakini ilimshindwa siku ile.
Peter yali bali kumpi ne Yesu, yalaba ekyamagero kya Yesu, naye olunaku lwo yalemererwa.
Wanamuuliza, mbona wako unafanana na huyu bwana?
Bagamba gwe ofaanana naye, n'agamba nze si yenze,
Asa haiko mimi. Mnanifananisha tu, mnafanya error.
lwaki mufaananyiza naye nze si Ne yeerabira, yalaba Yesu bye yakola.
Oh, alijua kazi Yesu alifanya. Aliona kazi Yesu alifanya. Oh, alikuwa mtu alikuwa préféré parmi watu walikuwa ya Yesu.
Yali ate omuntu yali kumpi nnyo ne Yesu.
Imani mimi najua kama ule Petro angepasha itika tu asema ndio, twende kwanza tuone kama juu.
Oyo Peter
Sijue kama angetumaniaka Yesu kama hata kufa. Angepasha itika aende naye kumsalaba wa Yesu.
yandikkiriza okufa, naye kankubuulire omwana w'omuntu oyo si Peter yawakanya n'agaana ne yeegaana mirundi 3, ate nga yali amaze okuwayo gundi ye n'agamba bwe banga kufa ngenda okufa naawe.
Lakini mama sasa vile nasema mwanadamu haiko nguvu mama. Petro akakana mara hiyo ngapi? Mara tatu. Au alikuwa amesha jire. Asevie kama kukufa na wewe, mimi nitakuwa tayari kufa na wewe. Haleluya. Ndio tuko wa Kristo.
Tuli balokole,
Tunaweza kuamua madecision kama na vile, lakini tunaweza kudhofeka, lakini kitu ya kuombaka Mungu tu.
tutwala tukwata decision, naye kye tulina okusaba Katonda
Sababu unajua sasa tulikuwa watoto ndio walikuwa wako natuhadisia ase mwisho wa dunia itakuwa kae.
nga tuli baana bato bali batugamba ne bagamba enkomekerero ejja kubeera nti Yesu
Watakuwa pia na mamipanga. Wanakuuliza we unapenda Yesu?
bajja kujja n'ejjambiya bakubuuza gwe oyagala Yesu, ne bakutema omukono, ne bakuddamu ne bakubuuza gwe oyagala Yesu, ne batema omukono omulala.
Ase ndio, wanakukata mkono. Wanakuuliza tena we unapenda Yesu? Wanakukata mkono ingine. Sasa tulikuwa nakomala na ile mafikara tunasema ya Yesu iko nguvu kumi.
Nga tulina ebyo ebirowoozo ne tugamba ebya Yesu kumbe bikambwe.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Njia ya Yesu iko nguvu kwa mama na wapapa. Sasa Bwana Yesu aliweza na kumaliza kazi yake.
Kati Yesu yamala omulimu gwe,
Ilibidi afanye nini? Arudie kupeleka ripoti.
Abadde alina okuddayo atwale
Hakukuya kubakia hapa, hapana. Ilikuwa kwa muda. Na wakati aliweza na kumaliza kazi ambayo aliweza anakuja kufanya, ilibidi arudi sasa.
Bwe yamala omulimu gwe yaddayo.
Ndani ya hii somo wanatusomea hapa, inakuwa sasa kuagana.
Wano we tusomye nekubeera nga okusibula, asibula bamitume.
Eko naaga sasa mitume yake. Anasema bwana, mimi namaliza kazi ambayo niliweza kuja kufanya hapa chini ya jua.
N'abagamba omulimu guwedde gwange, omulimu gwange guwedde,
Nataka rudi kupeleka ripoti.
nze ndekumbi okuddayo,
Sababu ilibidi nirudi kupeleka ripoti.
n'okuddayo ntwale ripooti.
Kama vile nilikuwa nawaambia, mitume walikuwa nafikiria kama Yesu ile roho yenyewe alikuwa kunawaongelea kila siku.
Nga bwe nkugamba, bamitume bali bamanyi nno Yesu ajja kubeerawo lubeerera,
Batenda shimika Israeli. Lakini sasa anaanza waambia kama anaenda yulu tena palitokaka.
naye bwe yabagamba addayo,
Bamasa bakafadhaika.
abantu ne batandika okwemulugunya
Ase aya njoo hivi tena vinakuwa.
ne bagamba bw'atyo kati bw'obeera, tubadde tumanyi nti nno tubeera naye,
Mbona sisi tuliwaza kama tutaishi na vya. Na sasa atashimika ile ufalme wake. Sisi tunaanza ukipe maposte kwa ile royaume yake.
tubadde tumanyi nti nno tuli baminisita,
Wakakuta wakavunjika moyo.
ne abamu ne bagwamu amaanyi.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anaona roho yao, yeye Papa Yesu akawaitia sasa.
Naye kubanga Yesu abadde alaba mitima gyabwe, n'ayogera nabo n'abasuubiza
Anawaambia nini? Mbele kwanza afike kuambia basi sitawacha mayatima, mtumishi alitusomea pale mbele.
nga tanabagamba nti sijja baleka bamulekwa, yagamba nze ŋŋenda,
Anasema mie naenda, lakini nitawatumia faraji.
naye ŋŋenda basindikira agenda obagumya,
Ndawatumia faraja.
agenda okufuna obuyambi,
Mwenye atafanya nini? Atakuwa anawasaidia mu absence yangu wakati mimi nitakuwa nimeenda.
yegenda naye ŋŋenda kukomawo, waliwo agenda okujja ayambe.
Na unajua ule faraja ilikuwa Roho Mtakatifu ndio anawaidia hapo.
Omanyi oli owagumya ye Mwoyo Mutukuvu.
Na anasema sasa hivi, wakati mimi nitaenda, lakini sitoacha yatima.
Yagamba bwe mba ŋŋenze sijja baleka bamulekwa.
Ndugu mpendwa, hatuko mayatima.
Mwagalwa, ffe tetuli bamulekwa,
Watoto wa Yesu Kristo hatuko mayatima.
abaana ba Yesu tetuli bamulekwa.
Achana na vya jamaa.
Ebya famire biveeko.
Kama vya anasema huko yatima, achana naye.
Omuntu wagamba oli mulekwa omuleke, naye manya neno olina Yesu.
Lakini jua kwamba kuna Mungu. Kuna mtu ambaye anasema yeye hawezi kutuacha mayatima.
Waliwo omuntu agambye neno tajja kuleka mulekwa, ate mazima kubanga tagezako.
Na ni kweli, sababu hajawahi kuacha. Papa, tusomee kwanza Jacques 1:27.
Tujja kusoma Yakobo oba James 1:27.
Jacques 1:27. Tusikie madini za mzuri zenye tunapasha kufuata hapo ndani.
Owulire safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Aha. Ndiyo. Aha. Amen. Bon, version ya Kiswahili na modifie un peu contexte. Ku version ya français nasema hivi kama nikitafsiri Kiswahili.
Eya French gamba wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Anasema dini ya mzuri.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Ndiyo.
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyowagawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja muwulidde ye message maama gye yatulekera nga genda.
Kwa message ambayo mama aliweza na kutuachia Yesu tuko naye. Sasa Yesu Kristo pia naye vile vile mbele aende iko na shuti ambayo aliweza na kuachia mitume zake.
Kati Yesu naye bw'atyo before nga tanagenda ayina bye yalekera oba obubaka bwe yalekera abayigirizwa be.
Mtumishi, turudie tu pale ku Jean 14 yetu.
Tuli ku Yokaana 14. Yesu
Uanzie pale ku beba 19.
19 etugamba 19 inasema hivi ya Yohane 14:19, hapo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ndiyo.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, Yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Acha pale papa.
Yes.
Alors, Yesu anaambia sasa mitume yake.
Ng'agamba abayigirizwa be, n'abagamba nze ngenda,
Anasema mimi niko naenda, lakini nimewachia shurti
naye mbalekedde amateeka
ya kushika maneno ambayo nilikuwa nimewafundisha
okukwata oba okukola bye mbadde mbayigiriza paka bwe ndikomawo
hadi nitakaporudi niwakute mko ndani ya hiyo maneno nimewaachia.
n'obasanga nga mulimu ebyo bye nabagambye.
Ni kusema mwenye atashika maneno ambayo nimewachia sahihi,
Agenda okuyimiriramu ebyo bye mbagamba kati, oyo ajja kulabika anjagala nze, nange ngenda kukola ki?
ule ataonekana kama amenipenda mimi, na mimi nitafanya nini? Na mimi nitampenda pia vile vile.
Ngenda omwagala, nange nja mwagala.
Tunaelewana? Ile ilikuwa shuti ambayo kuna wachia wa mitume yake, washike shuti ambayo alikuwa amewachia, alikuwa amewafundisha kila siku,
Ebyo Mukama byayogera n'abayigiriza be basobole okubeeramu ebyo Mukama bye yabagamba okukola.
na wakati watakuwa wameshika ile shuti, itaonekana kama wamempenda huyu Yesu Kristo.
Kati bwe baagondera Yesu bye yabagambye, bijja kulabika abadde babadde.
Ni kusema wakati atarudia, saa alikuta kama wale wa mitume walishika ile masharti ambayo aliwaachia, wale watakuwa tena mitume yake na kuendelea naye kazi ambayo ilikuwa inahitajika kufanya.
Kati lwakomawo asanga waliwo abantu abadde bagondera, abo be bagenda okubeera abayigirizwa be abatuufu.
Alors, mama yetu tulikuwa naye hapa, kama vile mimi nasema, alituachia neno ya mwisho ndio tulikonklure nayo seance yetu.
Maama tubadde naye yatugambye ekigambo kwolwo lunaku,
Anasema nawaachia Roho Mtakatifu.
n'atugamba neno balekedde Mwoyo.
Si njo yenye Yesu anaachia tena mitume yake?
Yesu bye yagamba abantu be, naffe maama bye yatugambye.
Njo nasema mama anatuachia hapa. Ni kusema kwamba kiti yake iko vide, lakini ule roho mwenye alikuwa ametumika wakati iko hapa njo mwenye alibakia hapa.
Kitegeeza wali eri nga waliwo naye Omwoyo Omutukuvu eyali akola nga wali yasigaddewo.
Unataka kujitia masusia, sema ndangua mpaka mama arudie.
Lwaki weeteka ebirowoozo?
Mama akwenda naye, ndio alienda naye, sababu na sisi tulibakia na ule ule Roho Mtakatifu wake.
Maama teyagenze n'Omwoyo Omutukuvu, yagenze n'Omwoyo Omutukuvu, naffe ne tusigala naye.
Ule ule mwenye anafanyaka kazi naye hapa, njo ule mwenye alienda naye na njo alituachia naye hapa.
Oyo gwaweereza wano ye gwe naffe gwe tuweereza naye wano.
Si tuko naona tu watumishi wengine wakati tuko nafanya ibada vile vile mama anafanyaka, njo vile kunafanyika, hakuna vya special.
Tulaba wano abaweereza nga tuli mu service, ebyo maama byakola, Mukama byakola.
Ndio maana Yesu alikuwa anaambia mitume yake, anasema nyie mtafanya kushinda hata kenye mimi nilikuwa niko nafanya.
Era Yesu yabagamba abayigirizwa be, mwe mugenda okukola n'okusinga byenkola.
Ni imani tu.
Kintu kya kukkiriza.
Sasa yuko ananipatia uchungu wakati naona wandugu wanabakia kunyumba.
Kimpa
Sijue kama bo, mimi nafikiria lakini sijue raison iko nini.
okulaba abantu, simanyi ekiremesa abantu okudda, simanyi oba lwakuba maama taliwo nti oba bali ewaka.
Eti ni kusema juu mama haiko, njoo nao wanabakia kunyumba. Or mama alituachia shurti hapa.
Ate maama nga yatugambye byakola ebyo byatuyigiriza buli lunaku, obulamu obw'obutuukirivu, okusaba, tugane ebibi.
Vile vile anatufundisha maisha ya utakaso, usafi, maombi, tukatale zambi. Njoo masharti anatufundisha.
Ebyo bye Bayibuli etugamba, ebyo maama bye yatugamba okubeeramu.
Na njoo zile zile aliacha tu zile zile. Na wakati tuko naongea naye mtelefoni, njoo yuko anatuambia tu.
Kati bwe njogera naye ku ssimu, ebyo byatugamba, kubanga okuva yagenda olina okwegendereza, oyimiridde oba gwe
Sasa tushitazame. Eske depuis mère alienda, tulibakia msimamo au tumeshatoka? Tunaanza fanya kwanza live hii masiku. Tutarudia tena kutakasa sasa mère anakuya.
abantu tujja kukomawo ku layini maama ng'akomyewo, ekyo kibi.
Hiyo ni makosa wandugu. Alors, mwenye anajua ndugu fulani mwenye haiko inaonekana mkanisa hii masiku, mwambie hiyo ni makosa.
Amanyi waliwo omuntu atalabika, mugambe ekyo kibi.
Mama akwenda na Mungu.
Maama teyagenze, Katonda n'agenda naye, yagende naye, naye Katonda wali wano.
Ule Mungu wake mwenye anafanyaka kazi alibakia mkanisa. Twende kukanisa tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu, sababu ni avantage yetu.
Tugende ku kyaki twebaze Katonda, tusabe Mukama.
Itakuwa haya sana na aibu wakati mera atarudia akute kama kuna mabadiliko, kuna kushuka par example.
Ffe abafunamu oba begasa. Kyasonyi okulaba maama bwagenda okukomawo
Sababu wakati yenye tunaweza sema kama tunamsikiaga boga yeye, siwezi iba, siwezi sharatika, juu sasa nitafika kukiti ya matengenezo mama atanigundua.
asange nga tewaliwo abantu. Abantu agaana okukola ebibi, maama agenda okukola ki?
Alors hivi mama haiko, wacha nirudie kwa tena ku live.
Agenda okunjogererako.
Ni kusema kama kiroho tutakuwa tunashuka nivo.
Abamu ne bagamba, maama taliwo, kansigale waka nkole ebyange.
Oro wakati atarudia ingelikuwa mzuri sana akute kama tulipanda hata na nivo, itamjenga sana na itamfurahisha sana.
Omwoyo oba ogendera wansi. Kiba kirungi bw'akomawo n'atusanga nga tweyongera mu maaso, ekyo kigenda omuzzamu amaanyi, kigenda omusanyusa.
Yale ni machache ambayo nilipata kugawanyana na nyinyi siku ya leo.
Ebyo bitono bye mbadde n'ogabanya nammwe olunaku olwaleero, Bayibuli nga bw'egamba, abalina amatu bawulire Omwoyo gwayogera mu kyaki.
Kama vile neno lake inasema, wenye masikio wasikie yale ambayo makanisa yameongea nao. Mungu atusaidie, Mungu atubariki na atupatie tena neema tuendelee kubakia chini ya mstari.
Mukama atuyambe, atuwe omukisa, atuwe n'ekisa tusobole okusigalira oba okubeera wansi w'ebigere bya Katonda.
Mama akwenda na kanisa, kanisa ilibakia, Watumishi walibakia, Roho Mtakatifu ilibakia na wewe ulibakia.
Tumanye nti nno abaweereza we bali, Mwoyo Mutukuvu naawe w'oli.
Mkuje tufanye kazi ya Bwana kama vile tunaifanyaka, na Mungu ataendelea kutubariki.
Abantu mujje tukole omulimu gwa Katonda nga bwe tugukola. Ne Katonda agenda maaso, ajja genda maaso okuwa omukisa mu linnya lya Yesu Mukama.
Amen. Soma siku ile siku tunalogana na mama namna gani?
Etalina mabala, etalina mabala.
Uchafu wala. Ni dini ambayo imesogelea mayatima.
Ye church esembeza bamulekwa.
Unaelewa? Or sie ba chrétien njo benye tumeambiwa kwamba kuko mwenye atatusogelea sie mayatima.
Yakuba omwoyo atusa.
Si vile ba mama na ba papa. Sie ba Kristo ndio tuko na mwenye anasema atakuwa ametusogelea kama vile mayatima.
Bagamba ffe tulina agambye ajja tusembeza nga bamulekwa.
Mama, usitokake mu Ukristo, ile nakwambia siri na bapapa. Tusiachake Ukristo sababu iko dini ya mzuri sana.
Gwe tova mu bulokole, kubanga iyo ye ddiini ennungi ey'abalokole okusinga ddiini yonna.
Iko dini ya bien sana kuliko madini zote. Ukristo ni dini ya mzuri sana.
Abalokole eddiini ennungi.
Alors Jésus anafanya hiyo promesse sasa.
Kati Yesu n'asuubiza
Anabambia sitowaacha mayatima.
n'abagamba sijja baleka bamulekwa.
Alors hapa sasa tukiangalia bien, hapa mbele anasema atawatumia Roho Mtakatifu.
Kati wano eno obulaba bulungi, asuubiza okubawa Omwoyo Omutukuvu.
Na hapa mbele ku 18 kwenye mtumishi anasoma, anasema nitawarudilia tena.
18 we tusomye, agambye ngenda okomawo.
Bon, unaona kama kuna kwa sababu vitu mbili nataka kwa tofauti. Anasema kwanza nitawatumia, kisha anasema nitawarudilia.
Agamba agambye ngenda basindikira, oluvannyuma n'agamba ngenda okomawo.
Sasa unajua kwenye shida makanisa mengi leo hapa si tu Eglise Catholique.
Obuzibu bwe tulina mu church oba ddiini, abantu basomesa obusatu oba Trinity.
Wanafundisha Trinite. Wanasema kuko Roho Mtakatifu, kuko Mungu Baba na kuko Mwana.
Bagamba nino waliwo Katonda Taata, Katonda Mwana.
Sasa sie Bakristo sasa hapa Bethsaida hatufundishe Trinite.
Ffe balokole nga ffe Bethsaida tetusomesa obusatu, tusomesa obumu bwa Katonda.
Tunafundisha unité de Dieu. Hizi majina kwa mfano Mungu Baba ni mahari za Mungu vile anajitumikisha.
Amannya Katonda Taata, kwegamba ebyo Katonda
Anaweza kutumika kama vile Mungu Baba,
esinziira ku ebyo byakola.
anaweza kutumika kama vile Mungu Mwana, na anaweza kutumika kama vile Roho Mtakatifu.
Asobola okukola nga Taata, asobola okukola nga Mwana, nga Mwoyo Mutukuvu, naye nga muntu omu.
Lakini ni kitu hiki Bakatolika wanafundisha watu vile mubaya, wanafundisha kuko Roho Mtakatifu, kuko Mungu Baba na kuko Mungu Mwana.
Abakatoliki basomesa abantu bubi, nga bakugamba waliwo Taata, waliwo Omwana.
Hiyo haiko vile, si hatukufunzwa vile.
Ebyo ffe tetwayigirizibwa ebyo.
Ni kusema nini? Hata nataka ongea nini hapa?
Kitegeeza ki wano?
Donc ule ule Roho Mtakatifu mwenye Yesu anasema atawatumia, njoo yeye ule ule tena tu.
Oyo Mwoyo Mutukuvu Yesu gw'agamba nina ajja basindikira, yoyo yoyo yomu.
Ndio sababu kisha ukisoma ndani ya Acte 1,
Bw'osoma Ebikolwa by'Abatume emu,
papa tusome kwanza Acte 1,
Ebikolwa by'Abatume emu
soma nini yake 11, soma 11 yake.
11, Ebikolwa by'Abatume. Watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyoona akienda zake mbinguni.
Ndio. Amen. Unasikia?
Kama Yesu
Donc wakati Yesu anafanya ascension, mitume waliwahi kubakia pale muda mrefu.
wayambuka, abayigirizwa baasigala awo nga batunuulira ebire.
Wako natazama mawingu. Sasa ndio watu yuko nabambia, kama mnabakia hapa na mko na shangala tu.
Oba tubagamba temubeera wano eno nga mwewuunya.
Ule ule vile mwenye anapanda sasa hivi mnamuona.
Bamalayika ne bajja ne bagamba, lwaki muli wano mulinga abaweddemu amaanyi?
Ndio ule ule mwatashuka tena. Donc ni kusema kama huyu huyu Yesu mwenye tuko naongea, njoo ule ule Roho Mtakatifu mwenye aliwaambia atawarudilia tena.
Oli eyagenze gwe mulabye agenda, gwe mugenda okulaba ng'akomawo.
Ni yeye tu, ni kitu moja tu. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Ndio, njoo vile. Donc tusikuwe tunababaika, tusikuwe tunaogopa kitu.
Ate yeye omwoyo, tetulina okutya, tulina Yesu
Kuna Yesu Kristo ambaye ametupatia promesse assurée kama hata tuacha mayatima.
atuwadde ebisuubizo ndino tagenda otuleka.
Ndio maana unaonaka vita zinaweza inuka kunyumba, vita zinaweza inuka kukazi, sijui hata kunyumba kunaishi, lakini kwa sababu tuko na yule ambaye aliweza na kutuaga ya kwamba hata tuacha mayatima, tusikuwe tunaogopa ndugu mpendwa.
Ky'ova olaba entalo ku mulimu oba waka, simanyi w'obeera, naye kubanga tulina eyatusuubiza yatugamba tajja tuleka bamulekwa, tetulina okutya mwagalwa, tasobola otuleka.
Jamais hawezi kutuacha katika maisha yetu. Haleluya.
Mukama yeebazibwe, yeebazibwe Mukama.
Haleluya. Usikuwe unaogopa huko yatima mama wala papa huko yatima.
Tetulina okutya, toli mulekwa taata maama, tetulina Katonda.
Sisi tuna baba. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Sasa kuna message nitaka kupartager leo.
Waliwo message gye mbadde njagala okugabanya olwaleero.
Unajua hapa ndio Bethsaida Community Church.
Manyi wano eno tuli Bethsaida Community Church.
Alo, kama mkitupa macho yenu hapa,
Bw'otunuulira wano eno,
mnakumbuka kama kuna kuwaka mtu hapa.
Si vile?
Bw'ojjukira wano eno waliwo omuntu.
Lakini sasa kama tukiangalia huyo mtu haiko.
Bw'otunuulira omuntu oyo takyaliiwo.
Alors, ni kitu ambacho nimefanya observation,
Ekintu ni kyengezako okulaba oba observinga, ne ngamba twogereko ng'abaana.
nikasema wacha tuiongelee kwanza kama vile wandugu. Mwangalie mabiti.
Olaba obutebe nga bwe tulimu.
Angalia shoto kuume. Unaona mavide zenye ziko?
Olaba obutebe obutaliko
Alors, ni kusema kama tukiangalia hivi tuko sai hapa.
Bw'otunuulira ssaawa eno,
Mtu anaweza fikiria tulikuwa kwa réunion familiale.
omuntu asobola okumanya nti ayinza okulowooza nti tuzze mu meeting ya family.
Tulikia ongea juu ya jamaa. Sababu unaangalia hapa hivi.
Kubanga olaba wano eno,
Maana tukitosha kwanza watumishi,
okuggyako abaweereza, olaba abantu basigadde.
ona hesabu mnabakia. Inawezekana tulikuja kuongea mambo ya harusi ama vitu gani.
Kiringa abantu abayogerera ebintu ebya family.
Lakini hii kanisa mabiti ile inayalaka sana.
Naye obutebe bulaba bujjula.
Sasa mimi naangalia sasa vile hii wiki tuko ndani yake.
Kati ng'ewiiki gye tulimu tetubadde mu kusiba, tuli mu kulya tunywa.
Hatukufunga, si vile? Tuko tunakula tunakunywa. Kuna wakati ambao tunaangalia kwa wakati ya mafungo inaeleweka sababu wengine habauzake kufunga, wengine na nguvu imewaisha ndani ya kufunga, na wengine wajua tu kama si kufunga sitaenda watanivumbula kule, wacha nibakie kunyumba.
Waliwo akaseera ak'okusiba, tutegeera, kubanga abamu okusiba kubalema, abamu tebalina amaanyi, abamu bagamba nti bwe mbakasa sijja genda baleme okundaba.
Vinaweza eleweka mkipindi kama na hiyo, Lakini
Ebyo bitegeerekeka, naye kuno wiiki, eno wiiki gye tulimu tetuli kusiba, naye olaba
hii wiki tuko ndani yake, hatuko tunafunga. Meona mkanisa watu wamepotea sababu alisikia kama mama haiko, anasema wacha tuikale kunyumba.
naye bawulidde maama taliiyo, ne bagamba tubeereyo waka.
Siku tutasikia kama mama anarudia, tutakuya tena.
Olunaku lwe tuwulira nti no maama akomyewo, tugenda okujja.
Wacha ni décourager na niwadécourager wale.
Kamba malemu amaanyi.
Mama akwenda na Mungu.
Maama teyagenze ne Katonda.
Ndio, alienda na Mungu sababu Mungu iko omnipotent, omnipresent, omnivisible.
Alina Katonda gw'alina kubanga Katonda ali buli wamu.
Ni kusema bo mie siku tulikuwa tunalagana na mama nyamkua, ilikuwa watumishi tulikuwa tunaomba.
Kitegeeza olunaku lwe twali tusibula maama kusiibula temwaliwo maama tusiba.
Alo, kuna message alituachia kile siku ambayo tulisoma.
Waliwo obubaka bwe yatugamba.
Mtumishi ilikuwa Waroma 15 kama sisahau.
Waroma 12.
12. Utusomee kwanza Waroma